Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Ilikuwa pamoja tulisikilize neno lake na tuweze kumshukuru kwa kuwa tunalitafakari neno ambalo neno la uzima, kama ambavyo tunalisoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 29 hadi aya ya 34. Siku ile Yohane alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane alishuhudia akisema, "Nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu." Hilo ndilo neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Yohane inathibitisha utume wa Yohane Mbatizaji, ambaye ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale, ambaye watu wengi waliomkubali kutokana na jinsi alivyowafundisha habari za Mungu, wakaona tena anabatiza, wakaamini kwamba yeye ndiye Kristo au yeye ni nabii yule ajaye au ni Eliya amekuja tena. Lakini hayo yote Yohane Mbatizaji aliyakana na kusema, hapana, mimi ni sauti tu ya neno, na neno mwenyewe ni Yesu, ambaye huyo ndiye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yohane alikubali kwamba yeye ametayarisha tu njia kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya neno mwenyewe. Na kwa kukubali kwake anashuhudia, kwa sababu sasa anapomwona Kristo na yule ambaye alisema yule atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu yupo kati yenu, na ndiye anamtambulisha rasmi kwa Agano Jipya sasa kwamba huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na hapa ndipo ukurasa mpya wa historia ya ukombozi unapofunguliwa, kwamba ukombozi ambao kwa historia yote dhambi ya ulimwengu ilikuwa inabaki kati ya watu, sasa amekuja yule ambaye atachinjwa kama sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo ni kondoo atakayetolewa sadaka na ataichukua dhambi. Kwa hivyo sasa dhambi haina utawala tena dhidi ya mwanadamu. Sasa jambo hili kubwa ambalo Yohana analitangaza, anautangazia ulimwengu, ni jambo ambalo lina ushuhuda mkubwa unaoonyesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anakuja kwetu kila siku, kwa sababu Yohane Mbatizaji alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao watu walimuona ni nabii, walimsikiliza, walimfahamu vizuri, lakini Mungu anamtumia huyu aweze kutangaza habari kubwa kama hiyo kwamba Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Na tena anatangaza habari za ubatizo kwa Roho Mtakatifu. Hapa ndipo tunapoona kwamba kumbe Yesu Kristo anakuja sasa kuleta habari njema kwa namna mpya kabisa ya kumleta Roho Mtakatifu, na ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu. Yohane alibatiza kwa maji. Maji kwa yenyewe hayana nguvu yoyote ya ukombozi. Ndio maana Roho Mtakatifu ni kielelezo cha uwepo wa nguvu za Mungu, na ndio nguvu yenyewe ya Mungu ambaye sasa anaiondoa dhambi ya ulimwengu. Mara nyingi sisi Wakristo tunaweza tukajikita katika vitu vingi sana na tukasahau jambo la muhimu kabisa, kwamba Roho Mtakatifu tuliyempewa siku ya ubatizo ndiye huyo anakaa ndani yetu, ndiye huyo amefanya makao, amefanya mwili wetu kuwa hekalu. Hivi sisi kama ni hekalu la Roho Mtakatifu tunatakiwa tuishi hali ile ambayo Yesu Kristo mwenyewe ametufundisha, ili huyu Roho Mtakatifu aendelee kubaki kati yetu, ili ubatizo wetu uwe na maana. Ndio maana Yohana anasema kwamba ubatizo wake yeye Yohana haukuwa na maana kwa sababu ulikuwa ni wa maji tu, lakini ubatizo wa Yesu una maana kwa sababu unabaki kwa Kwa sababu ni ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ni ubatizo unaoondoa dhambi ya asili na dhambi nyingine kama zipo, lakini ni ubatizo ambao unamfanya mwanadamu aendelee kupata neema za Mungu. Kila anapoanguka anapata neema ya Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Mwanadamu huyu kila anapoendelea kuishi maisha yake Kristo anapata neema za Mungu kwa njia ya sakramenti mbalimbali na sala. Kwa hivyo ni ubatizo unaobaki, sio ubatizo unaopita kama maji ya mto ambayo yanapita. Ubatizo unaobaki kwa sababu Roho Mtakatifu anahusika, ndiye mtendaji mkuu. Hivi basi, Yohane Mbatizaji kwa ushuhuda huo anataka kutuambia kwamba sisi yatupasa tuutumie vizuri ubatizo. Neema ya ubatizo tulioipokea isipotee bure. Ubatizo wetu usiwe tu ni ubatizo wa kuwa na jina la Kikristo. Ubatizo wetu usiwe tu ni jina lililoandikwa katika kitabu cha ubatizo katika parokia, bali ubatizo wetu uwe ni ubatizo wenye maana ya makao ya Roho Mtakatifu ndani yetu, kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hekalu ni mahali patakatifu. Dhambi na utakatifu havikai pamoja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapofanya makao ndani yetu na kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi lazima tuhitaji neema za Mungu ili tuuishi wa utakatifu. Mkristo asitafute neema za Mungu kwa njia ya sala na sakramenti ili Roho Mtakatifu abaki ndani yake, na Mkristo huyu awe kama Yohane Mbatizaji aliyeshuhudia kwamba Kristo ndiye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo sisi tunavyoishi maisha safi ya Kikristo, tunapoendelea kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, tunashuhudia kama alivyofanya Yohane kwamba Kristo yupo, Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.